La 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 la. Ni wajibu wetu mayatima kuwalea, sisi tutateketea. Jalali toka kwake vitabuni.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kaifa hali mwanangu?
Twahibu, vipi kwema?
Kwema za huko nyumbani.
Salama. Mko wako na Faris wangu hawajambo?
Mkwe wangu? Mbona muulizia mkwe wangu?
Maana wewe na huyo mkwe wako ndio mlioshirikiana mpaka mimi Faris asinioe.
Mwanangu, mbona hivyo?
Wewe ulitaka niongee nini labda? Kwani nilichokiongea nimekutukana?
Mimi mama yako mwanangu.
Naelewa kama ni mama yangu, lakini nimeongea vitu ambavyo vipo.
Usifikie huko.
Kwani hiki ninachokiongea kina uongo? Wewe haujashirikiana na huyo mko wako ili mradi mimi nisiwe na Faris?
Hata kama mwanangu, kumbuka mimi mama yako. Maneno kama hayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Wewe ni kiongozi wa kamati wa Kiislamu katika mtaa wetu.
Hujakosea mwanangu.
Wewe na huyo mama Hanilamu hamjashirikiana chochote?
Hata kama mwanangu, usifike huko. Naomba Mwenyezi Mungu hakunusuru. Na hayo unaoniambia mimi mwanangu. Akuzidishie. Mimi mzazi wako. Usifikie ukuniambia kauli kali kama hizo.
Sikiliza wewe mama, mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili zangu timamu. Mpaka huu ugoko unaoona hapa najua kila kitu kinachoendelea. Ushanielewa? Wewe mama upo katika lengo la kunikomoa mimi na Faris. Sasa nakwambiaje? Huwezi na hautakuja kuweza.
Mwanangu, kumbuka kama kuna Mwenyezi Mungu. Usiseme maneno makali kama hayo. Unafika mbali. Unamkufuru Mungu.
Wewe Mungu si unamjua? Kwa nini umeyafanya hakuyafanya? Kama wewe kweli Mungu unamjua, kwa nini umeyafanya yote uliyoyafanya?
Mwanangu, usifike huko. Sisi Waislamu. Usifike huko mwanangu. Nashukuru. Asante.
Naona unanichanganya tu hapa. Wewe
He Mwenyezi Mungu. Naomba msaidie.
Nampenda hata kama hanipendi. Nampenda sana hata kama hanijali. Naomba usiku na mchana Mola nilindie ndoa.
Salamu alaykum mume wangu. Karibu chai.
Tusalimiane mara ngapi? Mdoto kwa salamu.
Hata Allah amesema salamu ni ibada. Usione vibaya kukusalimia kila wakati.
Naona umeamua kuwashare. Umeamua kutoa mawaidha.
Subhanallah. Kwa mimi leo hii nimekuwa mimi shehe. Mbona unanikosea sana mume wangu? Maneno gani haya kuniambia?
Alafu sina haja na hiyo chai yako. Kama chai tenda kunywa ofisini. Na anaipika mwanamke kama wewe.
Nimekupikia chai kwa upendo tu, kukufurahisha wewe mume wangu.
Uelewe, na kama upendo wa kwako wewe sio kwangu mimi. Nashangaa tu niwekea cheo sijui kwenye kamili mbwata.
Ningekuwekea limbwata leo ungekuwa hivyo? Tumetoka wapi mpaka leo unaniambia ninakuwekea limbwata? Na nikuwekea limbwata kwa ajili ya nini? Au nipate kitu gani labda?
Naona siku hizo unanipanda kichwani. Inaonekana wewe ndo father wa familia humu ndani, sio mimi. Heshimu maamuzi yangu nayokuambia. Naona muda wangu wa kuondoka umefikia. Unielewe. Hiyo chai utakunywa wewe mwenyewe, sio mimi.
Nampenda hata kama hanipendi. Nampenda.
Sana hata kama hanijali. Naomba
Umepata ujasiri wa kushika simu yangu? Na unasubutuje kushika simu yangu mimi? Japo mimi nashika, alafu nikiongea na alafu kunifanyia fanyia mambo yako wewe siyapendi. Narudia tena, iwe mwanzo na iwe mwisho kushika simu yangu. Sinaongea naye, japo mimi nashika. Uelewe tena unielewe ninapokuambia, iwe mwanzo na mwisho kushika simu yangu.
Ni message tu nimeiona huko kwenye simu.
Hata kama ingekuwa nini, message za kwangu mimi wewe hazikuhusu. Fanya ya kwako wewe. Mimi nashika simu yako.
Basi nisamee, yaishe, tulale.
Kama huo muda wa kulala unasema nilale, mimi siwezi kulala hapa ndani. Na hii saa 2 acha niondoke huko ninapoelekea, sio humu ndani.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Kama kuna mahali nimekukwaza uniambie. Lakini sio unifanye kama mimi mnyama.
Siwezi kulala na shetani humu ndani. Nikilala hapo naweza utanifanya mambo maovu maovu tu. Siwezi kulala na wewe.
Hata Mwenyezi Mungu amesema usiku ni wa kulala, asubuhi ni ya kutafuta. Kwa nini unakuwa hivyo?
Kama kulala, lala wewe, sio mimi. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuja kukuumiza.
Nampenda hata kama hanipendi.
Salamu alaykum mama.
Wa alaikum salam, kaifa hali mwanangu?
Heri, kwema.
Kwema za huko nyumbani?
Safi. Afu mama, hivi vipi kuhusu kikundi chetu cha uwekezaji?
Kikundi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kinaendelea vizuri. Maendeleo ni mazuri sana. Waislamu wote michango tunachangisha, basi michango imefikia pazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, nakutakia siku njema mama.
Haya. Samahani mwanangu Shabani. Samahani kwa usumbufu mwanangu.
Bila samani mama.
Juzi nilikutana na mkeo. Yaani mambo aliyoniambia mimi hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa Muislamu haipaswi kuongea maneno kama yale. Kwa nimeona haina budi nipige naye kelele. Kasema nitamtafuta mwanangu Shabani, nitamuelezea haya. Alichonitendea mke wako sio vizuri kwa Waislamu kutendeana yale. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, mkanye mkeo asirudie. Waislamu hatupo hivyo. Waislamu mbona watu wazuri. Kwa hiyo mwanangu, naomba na Mwenyezi Mungu akupe upeo wa kumfikishia mkeo.
Basi sawa mama. Mimi nitaongea na yule mke wangu, mimi nitaongea naye. Nakutakia siku njema mama.
قدام عيني كان سبدائي كلام أقوله، ده كل حلم زمان أنا كان لسه أنا شفته فيه.
Mke wangu, umefanya nini Mafarisi?
Unasemaje?
Umetoka kumwambia nini Mafarisi?
Kwani wewe Mama Farisi amekwambia nini?
Ina maana hujui, si ndio?
Ningekuelewa ningekuuliza mara mbili.
Mke wangu, yule mama ni mjumbe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Kiislamu hapa mtaani.
Kwa hiyo sasa kama kiongozi akifanya kitu ina maana yeye hawezi kurekebisha kuuliza yeye ni kiongozi.
Mke wangu alikosea sana mke wangu. Mimi nitegemea, nimekuja nimekuoa. Nifikiri nitapata mke bora mke wangu. Niambie kama nimekosea mke wangu. Nirekebishe mke wangu, shida nini?
Tangia hapo mimi ni mke bora. Iko alichokwambia wewe Mama Paris, amekwambia kitu gani mpaka unatoka huko from nowhere unakuja tu unanibwatiza bila sababu za msingi?
Kwa hiyo tuongea kwa Mafarisi kujua, si ndio?
Ningekijua nisingekuuliza.
Wewe mimi mke wangu nimekuoa, nimekupigia goti kwa miguu yangu miwili mke wangu. Leo unafanya vitu kama hivyo, unanizalilisha hapa mtaani.
Sidhani mtu wowote anayeoa anasimama wima, wote wanapiga magoti.
Mke wangu, wewe mimi sura yangu niweke wapi mke wangu? Mimi kaishi vipi na mche zangu hapa mtaani?
Hebu nisikilize, naona unanipotezea muda tu. Kama hauna neno la kuongea, ni bora uniache niendelee tu nifanye mambo yangu.
قدام عيني كان سبدائي كلام أقوله، ده كل حلم زمان أنا كان لسه أنا شفته فيه.
لو ما تقولش فيها كلمة حبيبي مش حنابل حبيبي غير بس